Na niliona hali ya hospitali kwa wakati ule. Lakini kutoka kwangu pale nikaenda kumwandikia ripoti nzuri aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, naye akakubali tuanze kuitoa fedha hospitali hii ijengwe baada ya kuachwa kwa miaka 40. Na kwa safari ile tulianza na mwenzetu, na leo tunafurahi kwamba safari ile imetufikisha hapa, nami niwaahidi tutaendelea kuimaliza kwa ukamilifu wake kuendana na gharama zitakazowasilishwa na Mheshimiwa Waziri. Lakini niwaambie jambo moja, napata faraja kwamba hospitali hii mwisho iko hapa, na hapa kutakuwa na eneo maalum au kutakuwa na eneo la kibingwa takaloshughulikia mambo ya ajali na mifupa. Kwa nini nasema napata faraja? Nilipokuwa bungeni nilikuwa nakaa jirani na mwenzangu Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, na katika mengi tuliyozungumza nilikuwa namuona anahangaika sana, yeye na wabunge wanaotoka Mara wanatafuta fedha za kujenga hospitali. Nikamuuliza, kwa nini unatafuta fedha za kujenga hospitali? Akanionyesha picha hazikuwa zinaridhisha kabisa, mapicha ambayo watu walikuwa wanapigana mapanga, mtu amekatwa shavu, mifupa iko nje, mwingine kapigwa bega limeachia, mwingine kapigwa kichwa kimeachia. Akasema tunatafuta fedha tujenge hospitali itakayoshughulika mambo haya. Faraja yangu leo nimeweza kumsaidia mwenzangu kuweka hapa hospitali itakayokuwa na kitengo ya kushughulikia mambo hayo. Nawapongeza sana Wanamara kwa hilo ambalo tumeweza kulifikia. Hebu naomba maji. Ndugu zangu Wanamara, kesho naelekea Butiama ambapo nadhani nitaweka jiwe la msingi kwenye mradi wa maji, na hiyo inaonesha jitihada tunazochukua serikali kuweka miradi mingi ya maji ndani ya mkoa ili swala la maji limalizike. Lakini pia nitakuwa na mkutano wa hadhara pale Bunda, na nitakapomaliza nitakwenda kufanya mambo mengine. Sasa ndugu zangu, pamoja na utekelezaji wa miradi kadhaa ya maendeleo na leo hapa kumesifiwa utekelezaji mzuri wa madarasa. Wengine wanasema madarasa Mama Samia, wengine wanasema madarasa ya Uviko. Kumesifiwa kwa utekelezaji mzuri, ingawa maeneo mengine hawakufanya vizuri, lakini kwa ujumla kwa nchi nzima madarasa haya yamejengwa vizuri. Lakini niseme kwamba kamati zile zile ambazo zimesababisha madarasa haya yajengwe vizuri, kamati zile zile zitumike kufuatilia ujenzi wa vituo vya afya ambavyo viko tena nchi nzima, lakini pia miradi ya maji ambayo iko tena nchi nzima. Kwa hiyo ari ile ile, kasi ile ile ya zile kamati iendelee kwenye miradi mingine hii. Lakini ndugu zangu wa Mara, pamoja na utekelezaji mzuri wa miradi hiyo au madarasa, nilichokisikia hapa kwa kiasi kikubwa kuanzia kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa leo kama umeota, nilikuwa nikufyatue hapa, lakini umeanza mwenyewe kuyasema, na hii inanionyesha kwamba kweli unafuatilia na unafanya kazi. Lakini vinginevyo, kwa taarifa nilizo nazo, ilikuwa nikufyatue leo hapa. Lakini pia nimesikia kutoka kwa wabunge, nimesikia kutoka kwa watu mbalimbali waliosema hapa. Nilichokisikia kwenu Wanamara ni kwamba kuna fedha nyingi zinaingizwa kwenye mkoa huu, lakini kuna ufujaji wa fedha hizo, kuna ucheleweshaji wa kutekeleza miradi inayoletwa au iliyopangwa kutekelezwa kwa fedha hizo.
Na hili linafanywa wana Maratuko, uongozi wa mkoa huko, uongozi wa wilaya zipo, halmashauri zipo, lakini bado yanaendelea. Sasa nataka niseme kwa wale wakurugenzi wa halmashauri, mlikuwa kwenye kipindi cha matazamio kwa miezi 6 nadhani, toka mlipoteuliwa mpaka itakapofika Februari 18 mwaka huu. Nimemwambia Waziri TAMISEMI aniletee taarifa ya utekelezaji, taarifa ya kazi walizozifanya wakurugenzi maeneo mbalimbali. Taarifa ile itatuambia mkurugenzi gani ndiye, gani siye, nani kafanya, nani kazubaa, na hapo tutaamua nani abaki, nani aondoke, pamoja na wale niliowaondosha jana, sijua ujuzi. Kwa ndugu zangu, niwaambie tu kwamba ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hii, fedha zinazoshushwa halmashauri, serikali tuko karibu sana kufuatilia. Lakini wengi wenu hapa mmelalamikia miradi ambayo ina shida, miradi ambayo haiendi, miradi ambayo haitekelezwi. Kuna mradi wa barabara ya Makutano au Makutano Juu mpaka Sanzate kilomita 50. Huu ni mradi ulioanza mwaka 2013. Kilomita 50 zimeanza 2013 hadi leo hazijakamilika. Fedha, gharama za mradi ni bilioni 54 na milioni 590 na kitu kidogo. Naambiwa changamoto iliyokuwepo si fedha. Changamoto iliyokuwepo ni kubadilika kwa michoro ya barabara, lakini pia uwezo mdogo wa mkandarasi kivifaa na kifedha. Mkandarasi hana vifaa vizuri vya kufanya kazi, lakini pia hana fedha za kufanya kazi. Anasubiri serikali lipe ndio afanye, serikali lipe ndio afanye. Sasa wakandarasi wa aina hii, mkuu wa mkoa, iwe mwisho. Wakandarasi wa aina hii walikuwa miaka 10, 15 nyuma. Sasa hivi hatutaki. Unatafuta mkandarasi mwenye uwezo, sio anasubiri serikali mlipe ndio afanye kazi. Hapana, mkandarasi mwenye uwezo na mkandarasi anayeaminika. Kilichofanyika kwenye mradi huu ni nini? Ni kumwongeza muda. Amepewa muda mpaka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini nadhani hili limefanyika kwa sababu ya kuoneana aibu, kwa sababu ya muhali. Mkandarasi ni mwenzetu, ameshashindwa toka 2013, hajatekeleza, anaongezewa muda mpaka Februari mwaka huu. Februari tayari niko hapa, mwisho wa mwezi tuone kama ataweza kufanya hii barabara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vunja huo mkataba na muanze upya. Eneo la pili ni barabara ya Musoma Makoja kilomita 5. Na ninaposema kuvunja mkataba, fuateni hatua zote za kisheria za kuvunja mkataba. Msivunje kibabe alafu aje kutudai fedha. Kuna barabara ya Musoma Makojo kilomita 5, kilomita 5. Huu mradi wa 2019 ulitakiwa umalizike Julai mwaka 2020, lakini mradi haukumalizika na ana muda wa nyongeza kilomita 5, ana muda wa nyongeza mpaka Aprili mwaka huu 2022. Gharama ni bilioni 8 milioni 288, lakini kati ya hizo bilioni 4 milioni 457 zimeshatolewa. Kilomita 5 hajajenga hata kilomita 2, lakini bilioni 4 milioni 457 zimeshatolewa. Naambiwa changamoto ya kuchelewa ni kuchelewa kwa malipo, lakini pia uwezo mdogo wa kifedha wa mkandarasi, vile vile mitambo isiyoridhisha kwa mkandarasi. Naambiwa hii ni barabara Haiwezekani kuwa ya TANROADS kwa sababu ni kilomita 5. Hawa ni TARURA. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mradi mwingine huo. Mradi mwingine ni ujenzi wa makao makuu ya halmashauri wilaya ya Bunda. Gharama ya mradi ni bilioni 3 milioni 500. Fedha iliyotolewa mpaka sasa hivi ni bilioni 1. Mradi umeanza mwaka huu 2021, lakini fedha shilingi milioni 400 zimeshatumika. Ukienda pale kwenye halmashauri hakuna kilichopo. Kuna nondo zimesimama na mashimo yamechimbwa, fedha milioni 400 zimeshatumika. Nimeuliza kwa nini wanasema vifaa havijasogezwa kwa sababu hakuna ghala ya kuwekea vifaa. Sasa sijui mkandarasi alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Sijui alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Lakini changamoto zilizoko pale ni mvutano eneo la ujenzi huko nyuma, ndio maana wamechelewa, baina ya jimbo la Mwibara na jimbo la Bunda, lakini nadhani wamemalizana, ndio maana halmashauri inajengwa. Lakini pia naambiwa ujenzi unasuasua, lakini watu wote wako hapo, DC yuko hapo, dedi yuko hapo, wakuu wa idara wako hapo. Lakini hili swala la milioni 400 kutumika na vitu havipo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba wahusika waliohusika na haya, nadhani itakuwa ni mkuu wa kitengo cha fedha au idara ya fedha, mipango na watu wa manunuzi, wakae pembeni wapishe uchunguzi.